KTN, Nairobi.
Moving on, former Deputy President Rigathi Gachagua on Sunday came to the defense of former President Uhuru Kenyatta, accusing President William Ruto and his allies of waging what he termed as a sustained campaign of political disrespect. During a Thanksgiving service where he was speaking at his Wamunyoro home in Nyeri County, Gachagua took aim at key figures within Ruto's inner circle, including State House operative Farouk Kibet and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, accusing them of being used to attack the former head of state. The event was attended by several leaders, among them Wiper leader Kalonzo Musyoka, DAP Kenya leader Eugene Wamalwa, and former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i.
Poteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation. And let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki.
Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Leo hii ni dalili, hatujamaliza. Mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia mpaka Kenya yote ijae.
Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on.
We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu.
Now, the assassination of Kasipul Member of Parliament